Mimi tayari. Allah Allah.
Sema iko sema generator iko wapi Karo?
Kaa kwenye karo jikoni, ukiingia kule utaiona mic sitting room, sitting room una waya wake.
Na mic ile ukatumia juzi.
Angalia muhimu wa generator, umupate ule waya wa kuconnect. Nafikiri ima uko pale au uko kwenye yale makabati ya yu. Kuna waya wa kuconnect ile generator na plug. Bila hiyo itakuwa generator haina maana. Funguo, tukua funguo kwa Hashim. Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. La yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. Mambo mawili hayatopambana, upigwe na vumbi kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, upigwe na vumbi kwa ajili ya kumtetea Mwenyezi Mungu, alafu ende ukapambane na moshi wa motoni. Haya hakuna. Wewe stahimili vumbi, lakini moshi haukupati. Moshi dukhanu jahannam, ule moshi mvuke wa motoni hautokupata kwa lile vumbi. Namaanisha kitu gani? Kuwa na hakika hayatokusanyika joto vugute la msikitini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na joto la kaburini. Leo ukiwa umeweza kulistahimilia joto kwa ajili ya Allah, hakuna lengo lingine. Kweli si raha, kweli hatuko comfort, lakini fikiria hapa leo ngawa waweza ukafungua angalau dirisha, kuna kaburini sasa. Subhanallah, hakuna kufunguliwa, hakuna kufungua mpaka ufanye nini? Ufunguliwe na yeye Allah jalla jalalu. Vipi atakufungulia ikiwa uliweza kustahimili kwenye mambo yake? Na chukua kaida, chukua kaida hini. Ukishindwa kustahimili kwenye mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu hukutesa ustahimili mambo ya shetani. Ukishindwa kustahimilia mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu hukutesa. Mwenyezi Mungu hukutesa ukaweza kuvumilia katika mambo ya shetani. Ukamwona mtu mkutano muhimu, mpira muhimu, kipindi muhimu, lakini kuna joto leo tu, kesho zitawaka. Huna thawabu, huna fadhila upatazo, huna dhambi ufutiwazo. Yote unayoyafanya ni habaa manthura. Lakini kwa nini? Kwa sababu wewe ulishindwa kustahimilia yake, Mwenyezi Mungu hukujalia ukastahimilia yasokuwa yake, ukabaki ya reti. Afadhali Kama mimi niliweza nikakaa nikayavumilia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ndiyo kaida. Mwenyezi Mungu atupe subra katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe ustahimilifu katika mambo ya kheri. Maashara alhadhirin, leo nataka kuzungumzia kitu ambacho kwamba kila mmoja kitamgusa, na tuweni wa kweli katika hili nitakalokulizungumzia. Ulimwengu tuliokuwa nao au maisha tunayoyaishi, tuko kwenye janga la korona. Kuna wanaojua, wanaokubali 100% kwamba liko hili janga, kuna kwamba liko lakini si kwetu, liko lakini si hapa Mombasa, au Mombasa pia liko lakini liko sehemu fulani fulani, au Mombasa liko lakini la watu fulani fulani. Ala kulli hal, tutukue ni maradhi ya korona, tutukue ni maradhi yasiyo ya korona, maradhi mengine yoyote. Wakati tunapomsikia mtu anasema bwana, mimi naogopa kitu fulani au mimi nasapoti kitu fulani, tutamuomba au tutatazama kuna dalili yoyote ya kuonesha huyu kweli waogopa hichi akisemacho. Mfano hapa msikitini, pole, ni mfano tunapiga, usitukulie vibaya. Kuna walovaa barakoa, ni kwamba mwenyewe aona kinga ni bora kuliko tiba. Kila anayetazama yule alovaa barakoa atasema jamaa yuajiprotect kisawa sawa. Na ni kweli itakupa wewe katika fikra yako, ikiwa amekaa na mwenzake amwambia umemwona huyo amevaa barakoa, lakini mimi naogopa korona kushinda yeye, utakubali? Yaani wawili, mmoja amevaa, mmoja hakuvaa. Yule ambaye hakuvaa kwambia usimwone huyo amevaa barakoa, mimi naogopa korona kushinda yeye, wewe utakubali? Kwa nini usikubali? Hutokubali kwa sababu dalili hazionyeshi kwamba kweli yeye yuogopa korona. Tuko hapa vizuri? Tuko hapa vizuri? Saa 4 ya usiku wewe waingia wamuona jamaa yuwatoka, bwana wenda wapi tena time za kafyu? Kwambia hakuna neno, mimi naogopa mambo, naogopa sheria za serikali kushinda wewe. Yeye ndo hutoka bwana, utakwenda kupambana na mbati za Matiang'i huko. Usijali, mimi mando kwa kufuata sheria za serikali number 1. Kweli wewe utakubali kwamba watu saa 4 wameambiwa sitoke, yeye hutoka na akasema yeye yuwafuata zile sheria, zile kanuni zilizowekwa na serikali? Ni lipi lilokufanya usikubali? Ni kwamba matendo anayotenda na maelezo anayoeleza yanafanya nini? Yanatofautiana. Mtu akwambie mimi nina pumu, tena pumu zangu bwana, pengine wengine siku hizi lugha hawahisi Kiswahili, kuna watu hawahisi Kiswahili mpaka waambie Kizungu. Ana asma, asma na yeye ni la kike. Mtu amekwambia yeye ana pumu na pumu zake huja kwa kipindi cha nini? Baridi, wakati wa baridi. Kisha muona ameketi mwenyewe kifua wazi chini ya AC. Bwana, mbona umeketi hivyo? Nasikia joto. Sasa nasikia raha hapa kupata baridi, lakini mimi nina pumu na daktari anikataza nisipigwe na baridi. Sasa mbona? Haina neno. Sasa wewe faida gani kwenda kwa daktari? Mimi namfuata sana daktari, namsikiliza sana daktari. Yule ndo daktari wangu bwana, na maelezo yake mimi nayafuata. Je, wewe utakubali kwamba huyu afuata kweli mafundisho ya daktari?
Hutokubali. Kwa nini hutokubali? Anaoyaeleza na anaoyafanya yanafanya nini? Tofautiana. Mada yangu iko hapa, mada yangu iko hapa. Je, hal anta muslimun haqiqi? Je, mimi na wewe ni kweli ni Waislamu? Sasa hapa mimi najikinga na corona, sivai, sina sanitizer, sivai mask, natangamana hisi mbisi tutu na ufu, sijali chochote. Tutakwambia ni mujarradi wa nini? Maneno tu, lakini ukweli hujikengi, hujiepushi wewe na huna zile kinga za kuonesha kwamba wewe wajiprotect na corona. Sasa sisi zote hapa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atukithirisha tuwe wingi zaidi. Twasema kwamba sisi ni Waislamu. Je, suala ni Waislamu kweli au feki? Mimi najizungumzia mimi, ni haya masala nitajitumia mimi, na wewe ukiona yafaa, na wewe ukae moja baada moja ujiulize. Ahlan wa sahlan. Baada ya kukubali kwamba chochote unachokizungumza chataka alama ya kuonesha kwamba hicho unachokizungumza chatabikishana na mazungumzo yako. Leo unapokutana na mwenzako ukamwambia bwana, mimi nina shaka wewe si Muislamu. Ah, mimi wase tuheshimiane, mimi si Muislamu? Hakuna Muislamu. Basi kama mimi si Muislamu tena, yeye mwenyewe khalas ameshakuhukumu, maana yake yeye ndo number 1 katika Waislamu. Sawa? Mimi nakubaliana kwa 100% wewe ndo Muislamu wa kwanza. Sisi tuna lugha unena umeshushwa kwa uzi wa bulibuli. Lakini haya masala tutakao kuulizana ndo yatakupa kweli wewe. Jamanini, sisi haswa sisi wa Kenya tumezoea kila kitu waweza kuwa nacho feki, lakini tusiuzoee Uislamu feki. Certificate feki, viongozi feki, sijui nini feki, kila kitu feki feki, si kitu. Hii ndio Kenya. Lakini tahadhari, kubali kila kitu katika dunia kiwe feki, ila cha akhira kisiwe feki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, akhlis min al-amal, ukifanya amali fanya amali za kisawa sawa, original. Why? Kwa nini? Fa inna naqiba basir, kastamu waliowekwa ni mahodari sana. Leo wale waliobahatika kusafiri, ukiwa na ile certificate ya corona wana scan, wakiscan automatical ile QR inamwambia hii original au hii fake, automatical. Hakuna masala kupigana simu kuuliza uko kweli alikuya tarehe ngapi. Yaskaniwa tu, yawekwa kwenye QR pap pap. Bosi, angalia ngoma imekula kwako, umepewa karatasi feki. Na wao kuamiliana na makaratasi, hata kama hukupima, muhimu upate karatasi original. Kuna watu hawapimi wao, hupimiwa wengine, lakini wakapewa ile ile certificate original, ikipimwa kwambia okay, uko sawa. Sasa mpaka nilikuwa mmekwenda. Lakini kiyama kutakuwa hakuna namna hiyo. Chako ni chako original, wapimwa wewe wewe, ukiwekwa tu kwenye scanning wadhihiri ni kweli uliswali, ni kweli ulikuwa Muislamu, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kila ulichokifanya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amueleza Aba Dharr kwamba wakati unapofanya ibada akhlis, fanya kwa ikhlasi. Kinyume cha ikhlasi ni kufanya kitu ambacho kwamba sio kwa ndia na namna iliyotakiwa na sharia. Sasa sisi hapa tumezoea kila kitu feki feki, lakini tahadhari, dini yako isiwe feki, Uislamu wako usiwe feki.
Kitu cha kwanza, hebu tujiulize, ikiwa sisi ni Waislamu kweli, kwa nini kusema urongo kwetu ni sahali kuliko kusema kweli? Mimi najizungumzia mimi na mfano wangu mimi, sijakwambia wewe, lakini nasema mimi nijiulize mimi na yule ambaye kwamba ni ala man huwa fi shakilati, ni mfano wangu. Kwa nini kusema urongo, kuzungumza urongo, kuzungumza batil ni rahisi kuliko kuzungumza haki? Na sote tukubaliana, kulil haqa wa in kana mur, aywa muru murran ni ile muru Kiswahili, aywa muru muru ni ile kwa kijana, ile huwa utungu angulwa muru. Ndio Mtume kwamba hata kama ni muru manake ni utungu, we sema kweli. Kwa nini iwe urongo ni kitu rahisi kwetu sisi? Na sisi Waislamu kweli tumeambiwa kulil haqa, sema kweli. Kijana alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi Uislamu naupenda sana, lakini kuna mambo mimi nashindwa, siwezi kuyawata. Nini? Akamwambia kunywa pombe siwezi, kuzini siwezi, siwezi kukosa. Mtume swalla sallam akamwambia, utaniahidi jambo moja? Akamwambia, madamu utaniruhusu ninywe pombe nizini, niko tayari. Akamwambia, uko tayari? Akamwambia, usiseme urongo. Yule kijana akaondoka pale, akaona opportunity. Akitoka nje akasema, sasa mimi mtu akiniuliza toka wapi, kumwambia nitoka kuzini, atawezekana? Mtu akiniuliza toka wapi, toka kunywa pombe, itawezekana? Na yeye ameshatukua ahadi kwamba hatosema, na ahadi walikiitukua wakiitukua wakijua maana ya kutukua ahadi. Mimi nimeruhusiwa nkazini, lakini sisema urongo, itawezekana? Umeingia mama ukuuliza, mwanangu atoka wapi? Mama atoka kuzini. La haula wala quwwata illa billah, huwezi. Sasa ndiye kutoweza, hatozini. Utaona kwamba kitu very simple, lakini la, ilipokuwa urongo ndio ufunguzi wa mambo yote, we nambia yoyote alofanya ovu lolote kama hakupitia urongo. Hebu nieleza baya lolote lifanyikalo ikiwa haitokuwa masdari yake ni urongo. Ufunguzi wa mabaya ni urongo. Na leo kimekuwa ni kitu chepesi sana urongo. Kwa nini? Je, tumeruhusiwa? Bal angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akaulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'min? Je, mu'min aweza kuiba? Mtu mu'min mashallah ana imani yake, aweza akaiba? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema huiba, alisema kad yasrik, henda akapitikiwa akaiba, manake henda akapitikiwa, lakini si kawaida yake. Sababu kuna hadithi nyingine atuambia la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haiwezekani wakati ule wewe waiba na imani iko. Manake kama ilikuwa imani iko hungeiba. Mimi mu'min, kwa nini niibe? Maana wakati unapoiba ile imani inatolewa kwenye moyo wako. Lau ukafa pale pale umekufa na imani imetolewa. Nasallallahu salamata wal afia. Kisha akamuuliza, ya Rasulullah, hal yazni almu'min? Je, mu'min aweza kufanya tendo la ngono la zinaa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kad yazni almu'min, mu'min aweza, lakini la yazni almu'min hina yazni wa huwa mu'min, wakati anapozini huvuliwa ile nguo ya imani. Pale unapoona mtu huzini, ile nguo ya imani huwa imevuliwa. Sasa akaulizwa swala la tatu, hal yakdhibu almu'min? Je, mu'min aweza kusema urongo? Mu'min aweza kusema urongo? Asema la yakdhibu almu'min. Hapo imani na urongo hazipambani. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Mtume akaisoma hii aya, ukimuona mtu yuwazuazua urongo, jua yeye haamini aya za Mungu.
Hana imani. Urongo na imani ni vitu havikubaliani. Lakini leo kwa nini urongo kwetu umekuwa ndio maladha wa taba, ndio kitu kina testi sana na kitu tamu sana? Sasa kabla hujapiga nduru ukasema mimi ndiye si ndio wale wenyewe Waislamu wenyewe bwana, sisi minge kwa zama za Mtume ndio wale Ahlul Badri haswa. Hebu jiangalie, vipi hali yako katika kusema ukweli? Wasema kweli wewe? Wazungumza ukweli? Hudanganyi? Kabla hujapiga nduru. La tadai fasidqu lahu alama, usidai tu, tupe alama ya kuonesha kwamba kweli wewe mwanachama wa Kiislamu. Si leo kuna vyama hivi chembecho wenyewe huitaiye warengo warengo, waiwa mrengo kiamu ni mtu alorengwa. Usikubali kuulizwa wewe uko kwenye mrengo gani, mwambie mimi siarengwa popote. Watakutufunda sisi Kiswahili, hela mtu wa mrengo tena nena mrengo huyu ni mrengo wangu manake wewe urengewe kama yeye. Kisha sisi waamu huambiwa hatu Kiswahili chetu si sanifu. Subhanallah, kwa nini nacho nyinyi warengo? Sasa ule urengo uliojitia wewe kwenye hono urengo, lazima kuna mambo ya utayathibitisha kuonesha kwamba kweli wewe uko kwenye hono urengo. Na lau kwa bahati mbaya tu tukakuona umepanda gari ya mrengo mwingine, tutaanza kutilia shaka, tuanze kunena ule upijagu mbili sana, akipiga tatu ndo mushkili, mbili si ndo alonazo. Na maskini pengine gari yako imekuharibikia, amepita mwendani wako akakufanya nini? Akakupa lift, lakini tu kwa umeonekana na yeye, ile ni dalili ya kuonesha wewe si mkweli katika ule urengo. Ndivyo sivyo? Yeo kuna haya mashabiki, sapota, shabiki, sijui wananyuki, wananzi, wana tuko wewe, bahati mbaya tu umevaa fulana sio ya kule. Hii ni alama kubwa ya kuonesha wewe huko, yani si shabiki sugu, sio naita namna hiyo, sio shabiki sugu. Kwa nini? Kwa sababu zile dalili zako za tanguana na mtazamo tunaukubali sisi. Sasa jamanini, hela hii dini peke yake kwamba inaruhusa we kuwa huku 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 huku, la, la. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaelezea wanafiki alisema mudhabdhabina la ilaha haulai wala ilaha haulai. Jembe cha Swahili kwambia huku hayuko na huku uzengewa, yatakiwa usiwe huku hauko, takiwa huku tu uweko basi. Lakini sisi twautukanisha Uislamu. Ukamwona mtu yuajibija kifua kusema yeye ni Muislamu, lakini matendo yako yakubali kuwa wewe ni Muislamu? Miondoko yako yakubali kuwa wewe ni Muislamu? Je, Uislamu kwako wewe ni first priority? Wajua kwamba kuna Waislamu huona haya kuzungumza kama kwamba yeye ni Muislamu. Mtu atakualika aete pombe hapo, useme baada ya kumwambia bwana, sisi pombe kwetu ni kitu kibaya, we kunwa, ukimaliza niita tuzungumze. Lakini kushare na wewe kwenye meza moja na wewe wajipigia pombe lako, sema kwa nini nawe mimi? Iwapi ghera yako ya Uislamu? Umefuatana hati na mkubwa, iwatongoza msichana hapo hapo, ameleta mzibinti mmoja, ameweka paja la kulia, mmoja paja la kushoto, sema nini, niko na bosi. Mwambie bwana bosi, haya kwetu hayafai, Uislamu umetukataza. We maliza yako kisha niite mimi katika mazungumzo yako. Lakini huona haya, kumeadhiniwa, Badala ya kumwambia boss, kumeadhiniwa nitaka kwenda kuswali, huona haya sio kuonekana yeye Muislamu. Mwanamke amekupa mkono, badala ya kumwambia la, sisi dini yetu hairuhusu mwanamume kumpa mkono mwanamke na mwanamke kumpa mkono, ataonekana huyu ni wale wenye Waislamu wenye msimamo mkali. Hakuwa nao wa rais, uangalie. Jamani, kuna mambo mengine si ukali, si ukali tena. Vingine aweza akakwambia mke wangu mara nyingi ashakusalimia wewe, ha, yakupa sana mkono ah, tena ujisifu kwamba mke wake hutoa sana mkono kwa wanaume. La haula wala quwwata illa billah. Sasa kabla wewe hujasema ni nani, angalia ni kweli unayemwambia atakubali. Wajua, usinambie mimi wala usimwambie yule. Wewe kwamba kwa Mwenyezi Mungu alokuletea hii dini wamwambia Allah. Kila siku ukiswali wasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Sawa, ndio ukaswali kwamba wewe si mushrikini, lakini kisha ukasema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Kwa nini? Wa bidhalika umirtu. Sasa wewe umeamrishwa, kwani wewe ni nani? Wa ana minal muslimin. Ni kweli hapo sasa kusema twasema kila swala tunaoswali, maana hii dua hii haifai kwenye swala ya janaiza tu. Sawa wewe swala ya faradhi, sawa wewe swala ya sunna, ila swala tarawehe jamaa hawaileti. Sijui walipata wapi, sijui wamesoma wapi, sijui wameitoa wapi kwamba ukiswali tarawehe usilete dua istiftah. Maanake wewe sikiza wale waswali haswa na siku hizi tarawehe ya kumkimbia Matiangi baba we sasa si saa robo. Maana zile tarawehe ziliokuwa kabla ya kafyu ilikuwa mtu akifunga Allahu akbar bismillahir rahman, hey, kuna dua iftitahi hapo, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya. Kiwa utasoma hii, kiwa utasoma ile nyingine, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Soma utakayo, lakini ni sunna. Kwenye swala ya janaiza tu haisomi. Sisi kwenye swala za tarawehe hatuisomi. Siko katika masala hayo, lakini niko katika masala kwamba wewe kila swala wasema wa ana minal, wewe ni katika Waislamu. Waislamu gani? Ujue kuna kategori. Safari moja kuna sahaba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa kaifa asbahta ya fulani, jina limenitoka. Yule sahaba akamjibu Mtume, asbahtu mu'minan haqa, mimi nimeamka mu'min 100%. Amjibu Mtume kwamba mimi nimepambaukiwa hali ya kuwa ni mu'min 100%. Mtume swalla sallam akamwambia ma haqiqatu imanik, nipe wewe, wasema wewe ni mu'min haka, hebu nipe tu, nijulishe, nioneshe alama au dalili za kuonesha kwamba wewe una imani kikweli kweli. Yule bwana akaelezea kwamba azafat biya dunya fastawa indi dhahabuha wa madaruha, mimi hii dunia hata sina hamu nayo, mimi dhahabu na udongo kwangu mimi ni kitu sawa sawa, na mimi nafanya ibada wakaani kama mimi naangalia watu wa peponi wale wastareheshwa na watu wa motoni wale waadhibiwa. Manake ni kweli nikifanyacho kwamba mimi nikisema urongo nitaingia motoni, nimewaona wale. Mayua, lau kuna mrongo wa muyua wewe na amekufa siku ukenda kaburini ukaona kwa mbali, hata kwa mbali mbali uadhibiwa, ukamuuliza vipi, ni ule urongo, hakuna atakayekunena tena. Nini?
Sasa mambo ameyashuhudia yeye mwenyewe. Ameyashuhudia kwa nini? Kwa mato yake. Siku moja Juha alikuwa kwenye darasa kama hivi, shekhe akawa huelezea mambo ya kaburini. Bwana, ukiwa kaburini, huya malaika hao kwanza wana na sauti, utasikia kama magurumo, mangoma, mangoma, wakija vishindo kweli kweli, na wakija hukuuliza man rabbuka man nabiyuka mpaka mwisho. Ukijibu basi watakuata ulale kwa raha ustarehe, usipojibu si marungu utakaokula. Sasa Juha kawa kazi yake nkuketi kutwali man rabbuka, Allahu rabbi, man nabiyuka. Sasa ule Juha kwamba Juha alikuwa ana shamba. Siku hiyo kuna mti hukata, ye ameketi yule mti hukatia kwa tini, yaani ye uko juu, mti msumeno uko tini yake ukata. Akapita bwana akamwambia, we bwana utaanguka. Kweli Juha akafanya nini? Akaanguka. Ilipoanguka Juha akanena, ule bwana bila shaka ajua mambo ya ghaibu. Alijuaje kama nitaanguka? Obviously wewe uko juu, ukata hapo ntini utafanya nini? Ule Juha akamwendea akamshika mashati akamwambia, bila shaka wewe mimi nitakufa lini? Ungenambia, ungepita pale ukanambia utaanguka na kun fayakun hapo hapo mimi nikafanya nini? Nikaanguka. Bila shaka na wajua na mimi nitakufa lini, lazima unielezee nitakufa lini. Juha kama ule bwana akaona kwamba hili jamaa Juha ili watalia akamwambia Jumatano wewe utakufa. Juha hakufanya jambo, ameambiwa Jumatano atafanya nini? Jumatano atakufa. Juha Jumatano akanunua kitambara cha sanda, akanena mimi nitakwenda zangu nkete kaburini kabisa. Akaenda akaketi kaburini. Basi akajifunika kile kishuka kungojea malaika. Ikaswadifu siku ile kuna sherehe za kina Hare Rama Hare Krishna, na watapita pale pale makaburini. Sasa Juha uko ndani ya kaburi, sio hiyo makaburi hapa liko standby limefukuliwa. Yakana sente kuambia nitabidi nilipe, nitaingia bure. Sasa wale wayao sikia mangoma sema hao malaika niliopewa na shekhe wayao. Ewe meketi. Sasa wale jamaa wamekurubia, Juha akatoka. Wale jamaa kumuona mtu ametoka ndani ya kaburi, akaona huyu ana wazimu, mwate wamwandika kwa marungu. Sasa yeye amekuwa hujibu Allahu Rabbi, jamaa rungu hataki kuyua. Wale na Allahu Rabbi wapi na wapi? Wakamkata kwa marungu vizuri. Akarudi nyumbani akajitibu vizuri, akajitibu mpaka akapoa. Kaketi siku hiyo mpaka Ramadhani imezunguka tena. Shekhe akaanda, bwana, tulikoma kuelezea hali ya kaburi na namna gani watu watakuwa kaburini, yani kama ile kugusia watu wapate kujua. Basi Juha aliinua mkono, shekhe, angalia, mimi nitakuelezea, si mambo ya kusikia, mambo mmeona mwenyewe. Mimi shapambana nao hao, hawakuulizi chochote, rungu tu. Sasa umeona, kwa kuwa kitu amefanya nini yeye? Amekiona, basi aona ndivyo ameshakiamini kwamba mimi ndivyo nilivyokiona. Kwa hiyo huyu sahaba amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninapofanya jema ni kwamba nishawaona watu wa peponi vipi wanastarehe na yale mema anayoyafanya, na mimi ninapoacha baya ni kwa ajili nishaona watu wa motoni namna gani waadhibiwa kwa lile baya lilofanywa. Lakini sisi bado tuna nini? Shaka. Ni kweli ukisema urongo ni kweli utaingia mahala pa warongo kwao ni motoni. Na Mungu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walaanatullahi alal kadhibin, wale warongo watapata laana ya Mungu. Urongo jamanini ni kitu kibaya sana. Urongo ni kitu kiovu sana. Urongo ni kitu ambacho kwamba ni hatari sana. Sasa vipi wewe ni Muislamu lakini urongo kwako Ni laini, urongo kwako ni mwepesi, urongo kwako ni sahali, na waona haya na waogopa kusema ukweli. Na uhakika ni hunu, ni nadira kupata watu wameokoka na urongo, huya wakafedheheka mwishowe. Lakini ni mara nyingi watu huokoka kwa kweli, huokoka kwa kusema kweli. Nimewahi kukitoa hichi kiswa. Kuna kijana siku moja alikuwa ufukuzwa na wendani wake, ama mapanga mapanga haya, kama yameingia hapa, Mwenyezi Mungu atusahili msalama na maradhi kama haya. Jamaa mpeka mbio hata kumpiga zipanga. Basi yule bwana akimbia mashambani mashambani, akaingia kwenye shamba la mzee. Una nini mzee? Ule kijana amwambia, jamaa wataka kunikinda, umefanya nini? Sikufanya lolote, naomba unisaidie. Kuna makuti makuti, akamwambia ingia hapo, ingia uisite hapo ndani. Ule kijana akaingia kwenye ile makuti akajifunika finika. Mara wale zipanga wakaja, we mzee, we mzee, hukumwona mtoto hapa? Akamwambia uko hapa ndani ya makuti. Ah! Na ule uko ndani kweli ya makuti, wewe fikiria wewe sasa uko ndani yeye mzee amekwambia wewe ingia hapa, kisha mzee awape link, mnahitaji linki sio? Au leakage, amwambie uko hapo ndani. Nafikiri haja kubwa itakuwa mapema kuliko ndogo. Wale watoto wakamwambia ule mzee, nyi wazee mambo ya kuvuta bangi punguzeni bwana, sisi tutakuuliza mambo ya kweli, wewe tufanyie mzaha mzaha hapa hapa, mtu ataingia vipi hapa? Kwani mpanya huyu? Mzee wengine na mabangi bangi yao hayawezi na lazima. Hao wakaondoka. Ule haya ule kule ndani ya makuti meata hali hawezi hata kuinuka, manake aliona khalas mimi kufa. Ule mzee amona hatoki kwenda, hajifai, manake aliona khalas mimi nafa. Basi akamuuliza mzee, ni vipi wewe bwana, mimi nimekwambia niokoa, wewe umeenda kuambia wale mimi niko chini ya makuti. Akamwambia, mimi nalipatikana na tukio nikasema kweli, basi nikamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba umri wangu sitodanganya, na wewe uliokuokoa ni hunu ukweli wangu. Basi ule kijana naye akasema, ya Rabbi, na mimi nakuahidi kuanzia leo sitosema. Sasa wewe fikiria ule ukweli umemuokoa hapa, je, kesho akhira? Na niambieni ni nani aliokoka na urongo hapa duniani na kesho akhira? Na ikiwa umeokoka hapa duniani, ni kweli kesho akhira utaokoka? Leo duniani umeokoka, lakini suala, kesho akhira ni kweli utaokoka? Tuanze tena darasa.
Once more.
Hebu jiulize swala, tumalizie wakati naona pia wenda. Jiulize swala, kwa nini ukiwa kwenye ibada wasinzia? Kwa nini ukiwa kwenye anasa husinzii? Swala tu nimesema mimi, kama wewe humo shukuru, mimi najiuliza mimi na kila yule ambaye kwamba ni mfano wangu, kwa nini tunapokuwa kwenye ibada usingizi watushika? Kwa nini tukiwa hatuko kwenye ibada hatusinzii tena kwambia wallahi alfajiri tena hiyo sasa mara moja imetoka, si ndio? Au hakuna hapa? Inshallah we hakuna hapa. Kwa nini tukianza tarawehe twasikia uvivu, tukiwa twamaliza twasikia raha? Kwa nini tukianza mpira hatuoni tamu, kikiwa kipindi cha mwisho mwisho sasa twaona tamu? Refa atakaongezee time ndo panda moto. Tuko masala haya taka, yani tujipime kwenye mambo ya Mungu. Kwa nini twatakaeshe haraka? Kwa nini hatuna furaha? Kwa nini hatuna Kufungukiwa roho. Lakini kwenye mambo ya dunia, oho. Kwa nini twaweza kukesha kwa mambo ya kidunia? Kwa nini tushindwe kukesha kwa mambo ya akhira? Tena huijengeana hoja bwana, walinafsika alaika haq, bwana ataka na upumzike bwana, yataka kweli livushalo wagogo bwana, taka upumzike bwana, utajichokesha bure, utajichokesha. Fadhali upumzike, kuna na kesho. Wewe utaandama tu, haziishi ibada, haziishi swala. Ramadhani ndio mwanzo imeanza, wewe spidi hiyo wewe utakwenda kuanguka ndiani. Taratibu. Hakuna jambo la Mwenyezi Mungu limeandikwa pole pole. Wenyewe ukwambia ndia zote, barabara zote zimeandikwa lugha moja, speed kills. Ndia zote zimeandikwa nini? Speed kills au kill kills. Maana yake mbio hufanya nini? Huwa. Ila ndia Mwenyezi Mungu imeandikwa wasari'u, ila nenda mbio, unakwenda taratibu. Ndia Mungu peke yake, ndia ya Mungu peke yake ndio imeandikwa nenda mbio, na hakuna ajali, hakuna ajali itakayokupata. Lakini hizi ndia nyingine zozote ambaye pole pole ndio mwendo, ni mambo ya kidunia. Lakini kwa nini kwenye mambo ya Mungu tuchoke, kwenye mambo ya kilimwengu tusichoke? Hiyo hapa mimi tumenena Jumamosi na Jumapili darasa mpaka saa 8. Kipitisha tunaona ustadhi naye hachoki kunena. Lakini kama alikuwa waimbaji taingia mwingine, si nyinyi, kuna watu wengine waelezea. Maana kazi neno leo ustadhi ukaenda kutushambulia. Mimi nyinyi hamumo. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awazidishie. Lakini tujipime. Ukiwa mimi nikupe kaida, ukiwa kwenye mambo ya Mungu kila ukilimaliza wasikitika na kila ukianza wafurahika, mshukuru Allah. Lakini ukijiona kwenye mambo ya Mungu kila ukimaliza alhamdulillah, si haba akhiri tarawih. Ile akhiri tarawih watu ipokea kwa nguvu, lakini ile wabi sayyidina Abu Bakar Siddiq, manake ona mwanzo mwanzo. Lakini wewe sikiliza pale ikifika Sayyidina Ali bin Abi Talib, watu wote radhi Allah hushtuka. Nini? Wajua kwamba washafika kwenye nini? Mwisho mwisho. Sasa kisikia alwitr, tarakumullah, hata kama hayui unanwa ni Allah kwa furaha. La, haitakiwi. Wewe wakata conversation yako wewe na Allah. Kama pale unapokwenda kwenye semina ambayo kwamba waiona muhimu na ina mafundisho makubwa kwako wewe na ina points ambazo kwamba wazihitajia katika maisha yako, waona time imekwisha na bado huyaelimi, kila point inayokuja ni muhimu sana ya kuchanganya. Time zimeenda na mada tamu na mada nzuri na mada tuko. Kwa nini hatupitikiwi kuamka kwa kwenda kazini, hupitikiwa kuamka kwa ajili ya swala alfajiri? Ushawahi kupitikiwa mara ngapi ukalala ukakosa kwenda kazini? Na ushawahi kupitikiwa mara ngapi ukaikosa alfajiri? Leo skuli zimefungwa. Ni nani amwambia mtoto wake kalale kesho kuna kuinuka alfajiri? Lakini jana watu walikiambiana, hey, haya kulala kesho skuli.
Sisi. Lakini je, leo wale tuliokuwa tukiwaamsha kwa ajili ya skuli tuwaamsha kwa ajili ya swala? Ni masala mimi huwauliza hao, inshallah wapate majibu yake. Hii ndio kujipima. Wakati pale unaposema mimi wa ana minal muslimin, maana yake ni hini, ni kwamba mimi sipitikiwi na swala alfajiri, hupitikiwa na mingine. Kule kwetu kulikuwa kuna mzee, Mwenyezi Mungu amrahamu, akiitwa kwa jina la kimaarufu cha Usindizi. Ana jina lake lakini alikiitwa cha Usindizi. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana tukimuuliza wakati gani wewe hulali, maanake alikuwa ukimuona time yote, hata saa ingine yeye hujenga, akimpa ule kibarua karai kiasi cha kumwetea simiti mpaka ule kibarua amwamshe fundi, mashallah. Yani ilikuwa usingizi kwake si tabu kabisa. Tukamuuliza, nakumbuka hivi sisi tuko kwenye msafara mwingine kwenda visiwani, tukamwambia wewe wakati gani hulali? Akasema nikisikia Allahu akbar Allahu akbar usingizi hauji. Hapo tu ndio usingizi hauji, lakini hakuna mahala hata nikizamia maini mimi naweza kulala, lakini neno la Allahu akbar usingizi hauji. Subhanallah. Lakini tujiulize sisi, maana kuna bwana mmoja niliambiwa, umeona huyu huifanya shabiki sana wa mpira, akiingia yeye hulipa siku zote, ana tikiti hulipa, akiingia hulala. Sasa je, akisikia ile watu bao, inuka ushangilia, kumbe yeye amefungwa. Miskini siku zote akiingia mpaka jamaa wamwambia sasa faida gani? Na yeye hulipa tournament nzima, tournament nzima hulipia. Subhanallah. Yani yeye kila game yake yeye huwa ameshalipa kabisa na kiti chake. Sasa jamaa wamwambia wewe pesa zaenda bure, nzenu si zangu mwenyewe. Lakini sasa watu mimi mwambia jamani, sasa yenyi ya nini msimuate mwenyewe senti zake? Naambia ustadhi, si hivyo, akiingia ulala huyu, na mara nyingi miskini hushangilia, kumbe ni yeye amefungwa, lakini ana lazima aingie. Na wewe lao ukimwambia bwana tuna darasa, kwambia hata kuja bure tuntalala bure mwanzo wa darasa, ndo si afadhali ulale kwenye kheri, afadhali ulale kwenye kheri kuliko kulala kwenye mambo mengine. Nimalizie swala la maswala bado ni mingi, lakini nimalizie kwa hili kwa leo. Ni kwa nini twaogopa CCTV hatuogopi inna Allaha kana alaikum raqiba? Kwa nini tuiogope CCTV? Kwa nini tusiogope jicho la Mungu? Ni wangapi hivi sasa wameacha kufanya mimi siajiriwa kazi ndo tatizo. Kutukua kuloye ha? Kutukua kama ni hongo, kama ni kutukua rushwa, kama ni kutukua kitu kidogo kwa ajili nini? Kuna nini tena kwambia hey, baba full HD hiyo. Tena mwenyewe wengine wakazidi sana kwa kwambia no wireless hiyo tena ina na sensa, mikono ikikaribiana tu huyua mkono karibia mfukoni, lakini akasahau kwamba inna Allaha kana alaikum. Ajabu kwamba taabiri ya Mwenyezi Mungu inna Allaha kana alaikum raqiban, kwamba kila mmoja wafuatiliwa in details. Wajua ile CCTV imewekwa tu, ukipita wewe, ikipita mwingine, haikuwekwa kwa ajili yako wewe, imewekwa kwa ajili ya yoyote. Hata yeye mwenyewe akipita, hata yeye mwenyewe akipita ile CCTV itafanya nini? Itamnasa. Lakini la, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha kana alaikum raqiba, maana yake kwamba uwafuatwa step by step, kila mahala, kila sehemu, kila matukio. Lakini suala sisi Waislamu, CCTV na jicho la Mungu twaogopa nini? Jawabu tunalo sisi wenyewe, man amila salihan wa man asaa. Kabla hujasema wa innani wa ana minal muslimin, angalia Ni Muislamu upi wewe? Wa kuogopa CCTV au wa kuogopa jicho la Mungu? Mwenyezi Mungu atujalie iwe yeye Allah tumemweka mbele kushinda kitu chochote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafikiri tayari kipindi cha masala.